Tarehe 22 ya mwezi wa pili 2025 itakuwa ndiyo siku maalum ya kulaunch ama kuzindua mpango au utaratibu huu wa kuanza rasmi kufanya biashara saa 24. Eneo ambalo litatumika kuzindulia mpango huu itakuwa ni kwenye viunga vyote vya kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa kuelekea mpaka viunga vya Kariakoo. Eneo lote hilo tutapeana utaratibu maalum ya kwamba kitu gani kitakuwa eneo lipi. Kwa mfano, vyakula vitakuwa eneo gani, vinywaji vitakuwa eneo lipi, lakini kutakuwa pia kuna ufungaji wa baadhi ya barabara kuingia pale Kariakoo kwa hizi siku ambazo tutakubaliana kwamba sasa ni uzinduzi wa biashara kwa kishindo kwa saa 24. Kutokana na mji wetu kukua kwa kasi, yafuatayo pia tumekubaliana. La kwanza, kutaundwa na kamati maalum itakayofanya kazi ya kupitia majengo yote katikati ya mji yaliyochakavu, ya muda mrefu na yasiyoakisi sura ya mji wa sasa. Na kamati hiyo itapendekeza kwetu taratibu mzuri ambao tutashirikiana na wamiliki wa majengo hayo kuweza kupata wabia kutoka private sector ili tuweze kutanua na kuongeza zaidi hoteli zenye hadhi ya nyota 5, kumbi za kawaida za mikutano, lakini pamoja na baadhi ya facilities zingine ambazo zinaweza kuwa zinahitajika zaidi kama mafunzo tuliyoyapata kutokana na mkutano huu mkubwa uliofanyika wa Energy Summit.
Kuendelea kuwapokea wageni wengine na wengine. Hata michezo ya Chani itakayokuja tuko tayari, michezo ya AFCON itakayokuja tuko tayari, na mikutano mingine tuko tayari kwa ajili ya kupokea. Lakini kwa siku ya leo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya wakuu wa wilaya tuko tayari kupokea maelekezo ambayo tutakayoyatoa kwa ajili ya kuufanya mkoa wako wa Dar es Salaam uwe salama na mkoa rafiki wa kibiashara. Mimi kama mkuu wa wilaya ya Ilala ambayo ndio asilimia kubwa tunafanya biashara, tuko tayari Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuhakikisha mkoa wako na wilaya yako hii ya Ilala inakuwa salama kwa ajili ya biashara.
Ongeza ulinzi wa kutosha, si unajua tena usiku. Usiku ni yani sema watu wanaogopa sana kutembea usiku. Wakituongeza ulinzi tu wa kutosha, kila kitu kitaenda sawa. Na mimi naamini kwa nani serikali ya mama haina mbambamba, ulinzi kama wote, kwa tutafanya biashara masaa 24, sisi wenyewe tunafurahi. Tunafurahi kwa hilo hapo.
Wewe kama mfanyabiashara, katika swala zima la biashara, unahisi biashara zikiwa usiku na mchana zitasaidia kuongeza mzunguko wa biashara yako?
Mkubwa sana, itasaidia vizuri sana, itasaidia sana kwa sababu wateja wengi wanatoka mikoani. Wateja wengi wanatoka mikoani, wao wengi hawapendi kulala. Mtu anataka afike, akifika asubuhi afunge mzigo, kwa mfano kama sisi mabasi masaa 24, mtu akishafunga mzigo arudi zake. Inasaidia kwa hata kupunguza gharama pia inasaidia. Kwa hiyo masaa 24 itawasaidia sana watu wa mikoani. Filipo Samson Mwakieja.
Kikubwa zaidi ni usalama. Je, wanazingatia vipi usalama wa watu? Kwa sababu maana yake ni kwamba ni lazima sasa ulinzi nao uwe ni masaa 24, kwamba kwa sababu biashara zitafanyika usiku wa manane. Unavyojua Dar es Salaam ni jiji kubwa hili. Lakini pia ukiachana hilo, usafiri pia, maana yake ni lazima tupate usafiri ambao mtu utamtoa Bunju saa 6 usiku aende Kariakoo na kumrudisha Bunju. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho naona ni cha kuzingatia zaidi. Yes.
Na wakiongeza hizo facilities zikifanikiwa, unahisi lengo la biashara saa 24 litafanikiwa?
Yes, itafanyikiwa kwa sababu ni vizuri, kwa sababu Dar es Salaam ni jiji kubwa. Kwa hiyo watu wengine kwenye shughuli zao, mfano kama mimi hapa nifanya biashara, lakini kuna vitu navihitaji nikitoka hapa nende nikachukue Kariakoo pengine au sehemu nyingine yote ambayo mimi hapa sina. Unakuta muda unanibana. Ni kitu kizuri sana endapo hivyo vitu vikifanikiwa kufanywa, na imani kabisa kwamba itakuwa ni kitu kizuri sana. Yeah.